Tuna jambo letu kubwa, jambo la Mama Samia, mikopo ya 10% ya vijana, wanawake na walemavu ambayo tunaita 442. Mikopo hii imekuwa ikitolewa katika jiji letu la Tanga na halmashauri zingine tangu mwaka wa 17 na 18. Tumetoa mikopo yenye zaidi ya bilioni 5 na tumeweza kurudisha mikopo karibu bilioni 4. Lakini bilioni 1.3 bado tunazidai kutoka kwa wananchi au vikundi vyetu mbalimbali. Lakini kwa muda mrefu mmeona mikopo hii imesimamishwa, na wakati inasimamishwa sio kwamba sisi hatutakiwi kuchangia kwa mujibu wa sheria. Kwa jiji letu, kulingana na pato letu, tunatakiwa tuchangie 70% maendeleo na 30% fedha za uendeshaji. Kwa hiyo katika zile 70%, 10% ni akina mama, vijana na walemavu. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza sisi, akaunti hiyo ya vijana, walemavu na kina mama ina zaidi ya bilioni 3.8. Fedha ambazo zimeidhinishwa kwa ajili ya kutoa mikopo ni bilioni 3.001. Hizo ambazo ziko tayari kwa ajili ya kufungua dirisha la mikopo. Mikopo imetungiwa sheria, mikopo imetungiwa kanuni, lakini pia kuna mfumo mahususi unaotumika kwa ajili ya mikopo. Unapoona mama anasisitiza tuende kwenye mifumo, basi kila eneo ni mifumo. Kwa hiyo eneo la mikopo linahusisha mfumo maalum, na serikali imegharamia mafunzo kwa watu wetu wahusika, kwa maana wale wanaojua mifumo ya TEHAMA, lakini maafisa wanaotoka idara ya maendeleo ya jamii na wale wote ambao wanaambatana nao. Kwa hiyo walipotoka Dodoma, waziri mwenye dhamana ametoa maelekezo kuanzia tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka huu dirisha lifunguliwe na litafungwa tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo tuna mwezi mmoja tu wa watu kuomba mikopo. Hizi bilioni 3 zinatosha kabisa kufungua benki. Benki ile tunaita community bank au SME bank, benki ya wajasiriamali. Mtaji wake ni bilioni 2 tu. Lakini mnaona ni jinsi gani fedha hizi zinakwenda zisizo na riba na zenye masharti nafuu kwenda kwa wananchi wetu. Ni upendo kiasi gani? Sasa fikiria halmashauri ziko 184. Sisi tunatoa bilioni hizo 3. Je, wenzetu wenye mapato zaidi wanatoa bilioni ngapi? Unaweza ukakuta ni zaidi ya bilioni 100 sasa zinakwenda kwa wananchi ili wawezeshwe kiuchumi. Mkakati wa kwanza ni kushirikisha vyombo vyetu vya dola, kwa maana PCCB, wenzetu wa kutoka idara ya usalama, jeshi la polisi na kadhalika, ili angalau tufuatilie kwa kina. Lakini niwaambie kwa Watanzania wengi, pengine hata mimi sione mkurugenzi, na mimi nadaiwa pia. Kudaiwa kwangu kuna dhamana. Dhamana yangu ni mshahara wangu. Sasa yule mtu ambaye tunampa mkopo hana dhamana, lakini serikali inataka kuwawezesha wananchi wake. Kwa hiyo kwa sasa hivi kulingana na kanuni na miongozo, kuna kamati mbalimbali kuanzia ofisi ya DC mpaka inapokuja kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo kitendo tu cha kupeleka kwenye mifumo, manake lazima kuwe na national ID, kwa maana kadi yako ya NIDA. Kadi yako ya NIDA huwezi kukimbia. Tutajua tu wewe ni nani, umetoka wapi. Hata kama ukikimbilia Dar es Salaam, ukiweka tu namba yako ya NIDA pale, watu watajua huyu Tanga ana mkopo. Ndivyo wanaofanya watu wetu wenzetu wa benki. Kwa na sisi tunapita mule mle kulingana na kamati dhibiti. Kwanza uchambuzi, lakini pia kufanya kitu kinaitwa upekuzi na upembuzi juu ya huyo mhusika anayeomba. Ana biashara au hana? Anadaiwa sehemu yoyote au hana? Inawezekana alishawahi kujiunga kwenye kikundi kimoja akakimbia, na yeye hivyo hivyo. Lakini kingine, hakuna binadamu ambaye hana mapungufu.
Kanuni hii mpya imefanya maboresho mbalimbali. Boresho kubwa ambalo limefanyika kwenye kanuni hii ni pamoja na Kubadilisha umri wa vijana. Mara ya kwanza umri wa vijana ulikuwa ni miaka 18 mpaka 35, lakini kwa maboresho ya kanuni ya 2024 umri wa vijana umeongezeka kutoka miaka 18 hadi miaka 45. Lakini pia boresho lingine lililofanyika ni kwamba mara ya kwanza vikundi vilikuwa vinakopa kama kikundi wakiwa wanafanya shughuli moja ya pamoja, kama ni ufugaji, kama ni kilimo, wote wao wanafanya shughuli moja. Lakini kwenye maboresho ya kanuni hii kikundi kinaweza kaa na watu watano na kila mmoja anaweza kaa na shughuli yake ndani ya kikundi, na huyo mtu mmoja ataandika andiko lake la mradi. Kwa hiyo kutakuwa kuna maandiko matano ya mradi ambayo yataunganishwa pamoja kwa ajili ya kikundi. Baada ya fedha kutoka, kama watakuwa wamekidhi vigezo, zile fedha zikitoka, basi watagawana kila mmoja kulingana na mtaji au mradi aliyoombea na kiwango alichokipata. Kwa hiyo baada ya hapo kikundi kitabaki kuwa na dhamana. Manake hakutakuwa na mkopo wa mtu mmoja mmoja kama anayoomba yeye, kwa sababu mwisho wa siku halmashauri itaingia mkataba na kikundi, lakini kila mmoja atakuwa ana dhamana ya kuweza kufanya marejesho kwenye ule mkopo ambao ameuombea. Ikitokea mtu mmoja ndani kile kikundi hajarejesha, kikundi kizima kitahesabika kama hakijafanya marejesho. Kwa hiyo sasa tunatoa wito kwamba wale wanaotaka kuungana kwa pamoja wawe ni watu ambao wanafahamiana na unajua biashara mwenzako kwamba hii italipa na atapata faida, ili usilete usumbufu wakati wa kufanya marejesho. Lakini pia mikopo hii imetengwa katika makundi matatu, kwa maana ya kwamba kuna mikopo midogo, kuna mikopo ya kati na kuna mikopo mikubwa.